Nini wanakifanya na wanakitengeneza Young Africans msimu huu? Naona wanajaribu ku drop age
Age rate ya
ya kikosi, na hata ukitazama maingizo mengi mapya ni wachezaji ambao kidogo 25 kushuka, 26, 25 kushuka.
Yeah. Msimu uliopita walikuwa na wastani wa miaka 28 katika kikosi chao. Sasa hivi miaka 26, wamepunguza miwili. Unajua ni gap kubwa sana ile kupunguza wastani wa miaka miwili kwenye kikosi kizima, eh? Na wamefanya hivyo kulingana na utitiri wa vijana ambao wamewajaza katika kikosi chao. Nadhani wanajipanga na maisha ya kiwango bora sana katika miaka mitatu mfululizo. Unajua vijana zaidi ya watatu kwenye timu kikosi cha kwanza wakisha blend kwa pamoja kwa quality ya hali ya juu, hawa wana uwezo wa kukusukuma mbali zaidi katika mashindano yote ya kimataifa ambayo unakuwa unapambana. Kwa sababu kwanza wanakuwa wana kasi, wana njaa, wana uchu, lakini pia wanatamani, wanajifunza vitu vingi na wanatamani kufanya vitu vingi kwa ubora mkubwa. Ndivyo asili ya wachezaji vijana jinsi ilivyo. Wazoefu huwa wanafanya kitu kimoja kwa usahihi, waga wanaga mambo mengi, lakini vijana wanapenda kufanya vitu vingi na wanapenda kufanya hivyo vitu kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo hiyo determination yao ya kufanya hivyo vitu kwa ubora mkubwa inasaidia sana kuipandisha timu katika matokeo mbalimbali. Na nadhani pia wanaangalia upande wa kiuchumi zaidi. Unajua wachezaji hawa vijana thamani yao kupanda ni haraka kuliko wachezaji wenye umri mkubwa. Wachezaji wenye umri mkubwa thamani huwa zinashuka kuliko kupanda wakati mwingi. Kwa hiyo pengine wanaangalia katika upande wa kibiashara, wachezaji wawili ama watatu ambao watafanya vizuri sana msimu unaokuja ama misimu miwili inayokuja, maanake kuna fedha ambayo inaingia pale Dar es Salaam Young Africans kupitia masuala ya usajili. Kwa hiyo wanajaribu kuhama taratibu kutoka katika klabu ambayo inanunua sana na sasa itakuja kuwa ni klabu ambayo pengine nayo itakuwa inauza sana na hasa inauza vijana ambao ni wazawa ndani ya soka la Tanzania. Na jambo zuri kabisa ni kwamba asilimia kubwa vijana waliokuwa nao ni wa hapa hapa Tanzania.
Swali jingine, bwana mdogo anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja ama itamchukua wakati fulani kuingia kwenye kikosi, kwa sababu pia alikuwa anaingia toka sana kwenye kikosi cha Singida Black Stars.
Okay.
Pale Yanga mambo yatakuwaje? Kwa sababu kuna watu wako pale kwa muda mrefu kidogo, tunaujua ubora wao, tunaelewa kile ambacho anakifanya, lakini huyu bwana mdogo pia ana potential kubwa.
Yeah.
Wewe unaona nini? Hii nataka nijue kwa mtazamo wako. Achana na yale masuala ya nambari na nini na nini. Mimi nataka nione kwa mtazamo wako unaona nini kwa huyu bwana mdogo?
Yeah. Naiona anaipata hiyo nafasi kikosi cha kwanza, kwa sababu hawa wachezaji ambao wameonyesha ubora mkubwa ndani ya Yanga wanastahili hata kupumzika nao, kwa sababu huwezi ukawatumia miaka yote hii kikosi cha kwanza panga pangua, hata nafasi ya kupumzika hawana. Fitness ni silaha kubwa ya mchezaji mwenye uzoefu wa muda mrefu kuendelea kubaki katika uwanja wa mpira muda mrefu, lakini silaha kubwa ya mchezaji kijana ni kupata nafasi ya kucheza. Na kocha aliye naye Mfaransa Romain Folz, unajua nitolee tu mfano, huyu ni Mfaransa lakini kule nchini kwao ligi 1 ya Ufaransa msimu uliomalizika pengine ndio ligi ambayo ilikuwa inaongoza katika zile ligi kubwa Ulaya, ilikuwa inaongoza kutumia wachezaji vijana wengi. Timu nyingi mno za ligi kuu ya Ufaransa wachezaji wengi walikuwa ni vijana, walikuwa wana kasi, walikuwa ni hatari mno, lakini tulikuwa tuwezi kuona kwa sababu walikuwa perform katika mashindano ya kimataifa. Lakini kama ni mfuatiliaji wa mpira, ligi ya Ufaransa, matumizi ya vijana wanawapa thamani kubwa sana. Kwa hiyo namuona Romain Folz akiwatumia vyema hawa vijana, hasa huyu Edmund John, kwa sababu huyu anakuja akiwa ni mtu ambaye anakuja sasa kuwapumzisha angalau hawa wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wenye ubora mkubwa zaidi ya hawa vijana ambao wameingia. Ukiachana na kwamba ndio kuna hizo changamoto za yeye kupata nafasi ya moja kwa moja mechi tatu mfululizo aanze, haitakuwa rahisi kwa upande wake, lakini kuzungumzia nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza, hiyo nafasi wala sio ngumu kwa kijana kama huyo.
Anaweza kupata nafasi ya kuanza.
Anaweza kupata nafasi ya.
Picha ya Young Africans itakuwaje msimu ujao? Baada ya kuongeza hawa vijana vijana wengi, picha ya Yanga kwa maana ya kikosi iko kwa namna gani kwa jinsi ambavyo unaitazama? Sababu wengine tumeanza kama kuamini kuwa pengine hawa madogo wengi hao, kuna wachache wanaweza wakapata nafasi ya kuingia, lakini pia tunaamini wengi, wengi watakuwa wanakaa sana kwenye mbao na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini picha unaiona itakuwaje ya Yanga kwa msimu ujao?
Hawawezi kuwa tishio la moja kwa moja, kwa sababu ukiwa na wachezaji vijana wengi kwa wakati mmoja na katika msimu mpya, maana yake ile nguvu yako ya awali ama nguvu yako ile ya asili inakuwa inapungua. Kwa hiyo hawawezi kuwa tishio moja kwa moja Dar es Salaam Young Africans, lakini wapinzani wanapaswa kuwa makini, kwa sababu hawa watahitaji kuzivunja rekodi zao za msimu uliopita ambao walinyakua ubingwa kwa alama nyingi zaidi na walifunga zaidi. Kwa hiyo Watahitaji kuziboresha hizo rekodi na kuweza kutetea ubingwa. Lakini kusema kwamba watakuwa ni tishio kama ile Yanga ambayo ilikuwa ikiwaweka Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize katika timu moja na wakazifunga timu goli 5-4. Sidhani kama Yanga watakuwa namna hiyo. Watakuwa na watacheza katika ile namna tunasema kwamba wanajaribu kupandikiza kitu kipya. Benchi la ufundi sana lizungumzia hapa, kupandikiza kitu kipya. Tutaona falsafa mpya kabisa ya Yanga, tofauti ya Gamondi, Yanga tofauti na Nasreddine Nabi, Yanga tofauti na Ramovic. Huyu ni kocha mpya ambaye watu wanaweza pia wakashtushwa na aina mchezo ambao Yanga watacheza msimu unaokuja. Huenda tukaona Yanga ambao wanacheza kwa maringo zaidi, kwa sababu ndo mpira wa Kifaransa jinsi ulivyo. Unamkumbuka Arsene Wenger akiwa na Arsenal pale. Arsenal ilikuwa inacheza mpira ambao ni tofauti kabisa na timu yote nchini Uingereza. Wanaweza wasifunge, wanaweza wasishinde mechi, lakini kuburudisha macho ya watazamaji, kufanya mchezo uwe ni tofauti kutazamika, ndicho kitu ambacho Wafaransa huwa wanakipenda sana. Kwa hiyo pengine tutaona na Yanga tofauti, na Yanga ambayo pengine itakuwa imepunguza ile tishio lake la kushinda mechi kwa mabao mengi. Lakini wachezaji watacheza, tutaona furaha ya wachezaji wakiwa wanacheza uwanjani, tutaona maandalizi ya Yanga atakuwa analipa kitu gani katika uwanja wa mchezo. Lakini muhimu zaidi wapinzani wawe makini mno, kwa sababu hii ni Yanga ambayo pengine itahitaji kuboresha pale ambapo ilipoishia msimu uliomalizika wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.